Mwanafahari, karibu sana katika Fahari ya Dodoma, ambapo leo tumetembelea bustani ya jiji inayopatikana eneo la Wajenzi jijini Dodoma, ambapo leo kupitia Fahari ya Dodoma tutafahamu asili ya miti mbalimbali inayopatikana ndani ya mkoa wa Dodoma, miti inayostawi vyema Dodoma na uhudumiaji wa miti hiyo. Katika Fahari ya Dodoma leo tupo na Joy Laiza, afisa misitu Dodoma, akianza kutuelezea miti inayopatikana ndani ya bustani ya jiji.
Tuna miti ya aina mbalimbali, tuna miti ya maua, tuna miti ya kivuli na pia tuna miti ya matunda. Inategemea na aina ya wadau. Kuna wengine wanapendelea miti ya maua, hasa wanawake wanapendelea sana miti ya maua, na kuna wengine pia wanapendelea miti ya matunda. Wengi sana wanapendelea miti ya matunda.
Ardhi ya Dodoma inapata mvua kwa mwaka mara moja, hivyo kuna miti asili ambayo huvumilia hali hiyo kulingana na upatikanaji wa mvua.
Kuna miti ya asili ambayo inapendelea kukua, hasa miti aina ya migunga. Kuna miti ya aina ya miti maji ambayo kitaalamu tunaita Trichilia emetica. Hii inakubali hali ardhi ya huku Dodoma. Na kuna pia miti ambayo ni ya kigeni inaitwa mwarobaini, pia na yenyewe inakubali ardhi ya hapa Dodoma. Inakuwa hivyo kwa sababu mti huu wa asili na huu wa kienyeji ambao tumesema ni Trichilia emetica inavumilia hali zote. Inaweza ikakua sehemu ambayo ni ya baridi au tuseme sehemu ambayo kuna mvua mwingi, na huku pia inavumilia kwa sababu mizizi yake inaenda chini sana kutafuta maji.
Je, umewahi kujiuliza kwa nini tunapanda miti na nini cha kuzingatia kabla ya kupanda miti katika eneo lako? Miti imekuwa na faida lukuki katika maisha yetu. Tunapanda miti kwa sababu maisha yetu yanategemea sana miti. Miti ni uhai. Kuna vigezo vya kuzingatia ili kuhakikisha miti inastawi vyema katika maeneo yetu.
Kuna vitu ambavyo anapaswa kuzingatia, hasa kuandaa shimo lenye urefu wa futi 2 na upana wa futi 2, na pia kuweka mbolea. Hasa mara nyingi tunashauri ndoo ile cha lita 10 kwa kila shimo. Zinafanana. Mara nyingi tunashauri katika miezi ile 6 ya mwanzoni, tunashauri amwagilizie kila siku angalau lita 20 ya maji.
Kuna miti asili na miti ya kisasa, ambapo pia miti hii inatofautiana faida zake kulingana na miti husika.
Faida zake hazifanani kwa sababu kwa huyu wa matunda atapata kivuli na hapa hapo pia atapata matunda ambayo tunatumia kama chakula. Lakini huyu wa kivuli, miti ya kivuli, yeye atafaidi kivuli na kuni.
Baadhi ya watu hawapendi kupanda miti katika maeneo yao kutokana na dhana kwamba miti hiyo inaharibu nyumba. Je, ukweli upi na ni miti gani hasa ambayo inaweza kuharibu nyumba? Usikose kufuatilia Fahari ya Dodoma hapo kesho katika kuhitimisha katika eneo hili la bustani ya jiji.